Lakini yuko mzee mwingine juzi juzi hapa nimemsikia anasema kwamba sera yao wao ni bora kuliko sera ya CCM kwenye uwezeshaji wananchi. Nikawa namsikiliza, hiyo sera yenu nyie ni bora kivipi? Katika maelezo yake anasema sisi tungekuwa tuko tumeshika serikali tusingejenga masoko, badala yake tungechukua hizo fedha tukawapa watu. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, bahati nzuri mimi nilikuja kwenye soko hili wakati wa kipindi kile cha uchaguzi, wakati wa kampeni, nikakutana na wafanyabiashara wa soko hili, nikazungumza nao na wenyewe wapo hapa, nikawauliza hasa mnataka nini kwa serikali? Endapo Mwenyezi Mungu akitujalia kushinda, nambieni mnachokitaka. Wakanambia mambo matatu. La kwanza, tunataka mtujengee sehemu zenye mazingira mazuri tufanye biashara zetu. La pili, wakanambia tunakuombeni mtusaidie vitendea kazi tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Na la tatu wakatuambia tunahitaji mtuwezeshe kwa mitaji. Kipindi hicho nilichokuja hapa nilikutana na kina mama lishe wale. Mnakumbuka yale mazingira yaliyokuweko hapa, masufuria yenu yako hapa, mitaro ya maji machafu iko hapo. Mkataka mazingira mazuri. Tukimaliza hapa mwezi wa Machi mtakuwa na mazingira mazuri hayajapata kutokea. Lakini ndugu zangu, vifaa vya kufanyia kazi, serikali hii imeliona hilo. Tumetoa vifaa kadha wa kadha, mabilioni ya fedha. Tumetoa maboti kwa wavuvi zenye mashine za kuvulia, tumetoa maboti kwa ajili ya wale wanaolima mwani, tumetoa bodaboda kwa ndugu zetu wa bodaboda wale. Alimradi tumewawezesha watu. Tumetoa mikopo hapa tunapozungumza sasa hivi bilioni 25 zimeshatolewa za mikopo kwa wajasiriamali. Sasa ukiniambia kwamba wewe sera yako ni nzuri, ambayo unafikiria mtaji tu, ufikirie wataenda kufanya kazi wapi, kwa kweli sera yako bado sana. Na hasa au binadamu wenye maudhi ni hasa hawa wamezidi kutuudhi hawa.